We used to desire to have a school like this.
Mchungaji wa kanisa la Power of the Word Josephine Onyango na mwenzake wa KAG Chuda Mary Juma wamesisitiza kuwepo kwa weledi katika uendeshaji wa vituo vya kulelea watoto wadogo ili kutoathiri afya, ukuaji na maendeleo ya watoto. Wakizungumza kutoka kaunti ndogo ya Kisauni, kaunti ya Mombasa, katika uzinduzi rasmi wa kituo cha kulelea watoto wapatao 30 na vyumba vya madarasa ya PP1 na PP2.
We used to desire to have a school like this where parents can leave their children, and as they go, they don't have to worry that their children are not well taken care of. At least a parent goes to work and a parent leaves a school at a place or an environment that is child friendly.
Wawili hao wameiomba serikali kusaidia vituo vya kulelea watoto mchana kuwa vya kitaaluma na vyenye usalama kwa watoto.
Tungependa serikali iweze kuangalia vituo kama hizi ili ziweze kuanzisha mafundisho kwa hawa watoto wadogo chekechea, kuwaonyesha jinsi ya kukua watoto wazuri wazalendo wa nchi.
Aidha, wametaka kesi za watoto kushughulikiwa na watu wenye tajriba ili kupunguza visa vya watoto kuteswa wanapobaki nyumbani na walezi wao wasio na taaluma.
Kama serikali inaweza kuwa support hizo zingine ambazo hazina qualities nzuri, kwa sababu huenda wenyewe uwezo haiwezi kuwasaidia kupata yale mambo yote ambayo inahitaji. Manake mahali kama hapa walimu wako well trained, na pia tumeweka support ya kuangalia kama kuna any health problem, tunatafuta wale manurses wazuri ambao wanaweza kuja kuangalia watoto, na tunaangalia usafi, na kama serikali inaweza kusupport hao wenye daycare ambayo wameanza na wasaidia katika mashinani, wawe na fedha ya kusaidia kununulia watoto hata hizi vitu vya kucheza kama hizi madoli, hizi magari madogo madogo na nini, inavutia watoto.